Where is Irene? You? Okay. Stand here. So you are Irene, right?
Wewe ni Irene?
Come on. Irene.
Irene, yes.
Hallelujah.
Hallelujah.
May the Lord bless you, my sister.
Utukufu wa Bwana.
Lift hands up.
Yes.
Amen, amen.
Amen.
Do you know that God has a good plan for you?
Unafahamu kwamba Mungu ana mpango mzuri juu ya maisha yako?
Amen.
Amen.
Do you know that God loves you?
Unafahamu kwamba Mungu anakupenda sana?
Listen to me. I see the Spirit.
Nisikilize. Ninaona kwenye ulimwengu wa roho
Irene carrying cake.
Irene amebeba keki.
Carrying a cake. Listen to me. I see the Spirit. Irene carrying a cake.
Irene amebeba keki kwenye ulimwengu wa roho.
Hallelujah.
Haleluya.
Carrying a cake in the hands.
Amebeba keki kwenye mikono yake.
A very big cake.
Keki kubwa mno.
Very big one.
Yaani kubwa mno.
And the Spirit of God is trying to tell Irene, there is a presence.
Na Roho ananiambia sasa
There is a reward for her.
kuna zawadi kwa ajili yake.
God is going to reward her.
Mungu anaenda kumfanyia upendeleo.
But,
Lakini
be careful.
uwe makini.
Why? I saw some of the cake that was carrying was broken and falling down.
Nimeona baadhi ya keki ilizopokea moja ikianguka chini.
This is a warning to tell you, be careful.
Hii ni ishara kwamba uwe makini.
Avoid mistakes.
Ondoa makosa mengine yanayojitokeza tokeza.
Amen. There's somebody I see in the spirit is coming to honor you.
Kuna mtu ambaye namuona kabisa anakuja kwenye maisha yako, lakini uwe makini.
But be careful. I see someone honoring this sister.
Nimemuona kabisa mtu anakuja kwenye maisha yako,
But she has to be careful.
lakini unahitaji uwe makini.
She may not be misbehave.
Usiharibu tabia yako njema.
Walk well with God.
Tembea vizuri na Bwana.
Fear God.
Muogope Bwana.
Fear God.
Muhofie Bwana kwenye njia zako.
There is a reward for you.
Kuna zawadi kwa ajili yako.
You carry cake and the people are shouting for her.
Umebeba keki, watu wanapiga kelele shangwe kwa ajili yako.
The Spirit of God is telling to tell her,
Roho ananiambia nikwambie, muda mchache sana
very soon they are going to honor her.
wanaenda kukuheshimisha kwenye familia, kwenye kanisa, kwenye jamii yako.
In our family, in our church, in our community. They are going to honor her.
Wanaenda kuheshimishwa.
They are going to honor you.
Wanaenda kuheshimishwa.
But be careful the way you are working with God.
Lakini hivyo unapotembea na Bwana,
Don't misbehave.
usije ukaharibu tabia yako njema.
In the name of Jesus, His grace be yours.
Katika jina la Yesu,
Receive it now.
pokea nguvu
In the name of Jesus.
katika jina la Yesu.
Are you ready to pray, somebody? Are you ready to pray?
Uko tayari tuombe mtu?
Open your hands.
Fungua moyo wako.
You're going to follow it again.
Mungu kanirudia tena.
Hallelujah.
Hallelujah.
There's a place they call Mwanza. Mwanza here.
Mwanza.
In Tanzania. Mwanza.
Mwanza, yes.
There's a place.
Yes, Mwanza.
Hallelujah. There's a place they call Mwanza, right?
Kuna sehemu
Do you have some relative in Mwanza?
kuna ndugu Mwanza?
Do you have some relative in Mwanza?
Anaye.
This one. You have some relative in Mwanza?
Una ndugu Mwanza?
You are, huh?
Unaye?
All right. You have a relative in Mwanza.
Kama una ndugu Mwanza, haleluya, unatakiwa uombe zaidi kwa ajili yao.
Hallelujah. You have to pray a lot for them. There's an issue of money that may create division among them.
Kuna issue ya fedha
Issue of money may create division there in family member.
ambao unaleta mgawanyo katikati yao. Fedha inaleta mgawanyo katikati yao. Kuna tatizo la kifedha.
Is Longino your father?
Longino your father? Yes.
Okay.
Our father's name Longino. Yes, exactly.
All right. Hallelujah. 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 Longino, the father to your Hallelujah.
Yes.
You have to pray a lot for that papa.
Naweza nikaomba kwa ajili ya baba yako?
He's alive.
Ni mzima?
He passed away already. Because when I'm speaking, I just let pray for him, but I see the spirit again, a coffin, and I see the person inside the coffin.
Ameshakufa. Ninapoongea, nilipoambiwa omba kwa ajili yake nikaona kama sioni.
That's why I ask you, is alive? Hallelujah. So he already passed away.
Amefariki.
Hallelujah. Listen to me.
Nisikilize.
The way your father passed away,
Yaani vile baba yako alivyofariki,
they want to bring the same spirit again
wanataka roho ile ile iliyomuua baba yako ije kwenye familia yako
to take place again in your family before June.
kabla Juni.
But God will cancel it.
Lakini Mungu anaenda kuharibu mpango.
God will cancel it.
Mungu anaenda kuharibu mpango.
Hallelujah. I don't know if Manga is a relative.
Yes.
I don't know if Manga or something like that.
Kimanga.
Okay, it's fine. Hallelujah. Hallelujah. Listen to me.
Yes.
Pray. God may remove the dead spirit away from your family.
Omba ili Mungu aondoe hiyo laana ya kifo kwenu.
Since the death of your father,
Tangu alipokufa baba yako,
there was something taking place in your family up to now.
kuna vitu vinaendelea kwenye familia yako mpaka sasa.
I see people are not agreeing to each other
Naona watu hawakubaliani kwenye hata maamuzi.
very well.
Yaani hata hawakubaliani kwenye mambo, kwenye
They don't agree to each other very well. So since the death of their father,
hiyo imeanzia baba yako alipokufa.
there is certain spirit that took place in the family
Ile roho iliyokuwa kwa baba yako
the day he died.
baada ya kufa
And they wanted to do the ceremony.
inataka izunguke kwa ajili ya familia yako miaka nenda rudi,
They wanted to do the culture ceremonies.
ili izungukie kwenye ndugu zako wote.
And I see that people are performing it, some of the things like the culture things.
Watu wanajaribu kufanya vitu vya asili asili kwenye familia yako,
Yes, at the death of the father.
kwenye msiba wa baba yako.
Hallelujah. But God is going to tell you to pray.
Haleluya. Lakini Mungu anasema tuombe hiyo roho isiendelee tena kupata nafasi kwenye familia.
That spirit may not continue in your family. They want to sacrifice someone again in this year, but by June. But God will cancel it through your prayer. Are you getting me? Are you ready to pray for it?
Amen.
Are you ready to pray where you are?
Unaenda kuombea? Uko tayari kuomba?
Are you ready to pray where you are?
Uko tayari kuomba ulipo?
Hallelujah. Are you ready to pray where you are?
Haleluya. Uko tayari kuomba ulipo?
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Say every evil power.
Sema niko tayari.
Speak away. Every evil power troubling my family.
Every evil power inayosumbua familia yangu, fire!
Fire! Fire!
Fire!
Fire!
Fire!
Fire!
Fire!
In Jesus' name.
Katika jina la Yesu.
Prayer in that direction, everybody.
Omba, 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 omba.
Prayer in that direction.
Omba.
Prayer, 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 prayer.
Sikata ya mando. Kata kata. Rebo bobo kasa katerebosa. Rebo koterebosa. Kuku kakaterebosa. Rebo sakata ya Nakushukuru.
This papa sitting here,
Baba aliyekaa hapa,
God has to heal you.
Mungu ameshakuponya.
You need to have faith in God.
Unahitaji kuwa kuna imani kwa Bwana.
Amen.
Amen.
I see in the spirit.
Ninaona kwenye ulimwengu wa roho.
I look into your blood.
Ninaona kwenye damu yako.
I see some arrows inside your blood.
Ninaona kuna vitu ndani ya damu yako vinazunguka.
Hallelujah. The Spirit of God is saying to tell you to speak to me
Hivyo vidudu vinasumbua.
that there is a disease
Kuna vidudu kwenye damu yako
that be bothering you.
vinakusumbua sana.
Huh?
Yes, he was tested in his blood.
Is that?
He tested the same thing we were talking.
Clap your hand for the Holy Spirit.
Makofi kwa Bwana.
Hallelujah. And the same disease, it wanted to take this papa in the period of 2 months from now.
Na huo ugonjwa unataka yaani unataka kuchukue ndani ya miezi miwili mbele.
Are you getting me? But I say you will not die.
Nasema hautokufa wala hutosumbuliwa na huo ugonjwa.
Are you getting me?
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Do you have faith in God?
Uwe na imani kwa Mungu.
I say you will not die.
Nasema hutokufa.
Hallelujah.
Hallelujah.
There are a lot of things that will happen to against this man.
Kuna vitu vingi vimetokea kwenye maisha yako.
When I look in the spirit,
Lakini ninapochukua kwa roho, ninaona watu
I see four people standing before him, standing before this man, and they are telling him, we are going to kill you.
yes, wanasimama juu ya huyu. Ninapokuambia wanataka kuua wewe.
And these things, this papa, he already saw it in the dream, some people attacking him.
Na hao watu, baba, vitu vilivyokuwa ndani yako. Yaani kuna mtu alikuvamia kwenye ndoto.
Hallelujah. That they've been fighting him.
Wanapigana juu ya maisha yako.
Why they're opposing you? Because this man was a blessed person.
Wanakupinga wewe kwa sababu wewe ni mtu uliyebarikiwa.
What they're looking for now is the star they want to take away from you.
Tunapoona kwenye macho yako
They've been fighting you already long time.
Lakini watu wanapigana na kitu ulichokibeba.
Amen.
Amen.
Three
Watu wawili kutoka kwenye familia yako kabisa uliotokea, unanipata
from the family you came from. You getting me? One is outside the family.
ndani kabisa ya familia.
Amen, amen.
Amen.
I'm not here to divide your family, but I reveal to you what happens.
Siko hapa kubadilisha, kuwagombanisha kama familia, ila nakwambia kitu ambacho nakiona.
Amen, amen. But we're just going to pray.
Lakini tutaomba.
God may deliver them also. Those are fighting you.
Mungu atawafungua huko alipo,
And the God also may deliver you.
na Mungu atakufungua pia wewe.
Hallelujah.
Haleluya.
And the God will manifest himself in your life.
Mungu atakutembelea wewe.
Sometimes you may sit down, you are speaking to yourself and saying, Lord, really, am I going to live or survive? Lord, he said, you are going to live.
Mara nyingine ukikaa unasema kabisa kwamba Mungu, hivi naenda kuisha au it's true, mwalimu.
It's true. Yeah, he says it's true.
Yes.
Clap your hand for the Holy Spirit.
Pigie.
Don't lose hope.
Usipoteze tumaini.
Don't lose hope.
Usipoteze tumaini.
Jesus loves you.
Yesu anakupenda sana.
You will not die. You getting me?
Unaipata.
You will not die.